Naitwa CPAT Abdul Kigora, ni polisi kata ya Kiguruki na pia ndo si ndo IGP wa kata ya Kiguruki. Masuala ya financial issues kuna vitu vingi, si ndio? Tunazungumza masuala ya economic issues, masuala ya uchumi, si ndio? Tukisema uchumi ni shughuli zozote za kibinadamu ambazo zinaweza ambazo zinakidhi mahitaji yake kibinadamu. Na kwenye uchumi kuna vitu viwili au vitatu. Kuna mahitaji muhimu. Kuna mahitaji tunasema the human needs. Mtu ale, mtu avae, mtu alale, si ndio? Lakini kuna vitu tunasema want. Unahitaji nini wewe saa hizi, si ndio? Hivi tunasema hizi ni zile luxury issues. Luxury issues. Unahitaji nguo za gharama, si ndio? Gari la gharama, nahitaji iPhone, nahitaji nguo za yani and so on, si ndio? Lakini hivi vyote hivi uvitimize vinahitaji tunasema kitu kinaitwa scarcity resources. Sawa? Malighafi ulizonazo wewe. Na malighafi hizo unazipata wapi? Kwa hapa Arusha tuna opportunity nyingi sana. Maana wanasema kutafuta hela unatumia akili kubwa sana. Lakini ukipata hela tutajua tabia yako. Si ndio? Maana ina maana hela ina control na tabia yako wewe, your behavior. Tutasema huyu ni mwanauchumi sio mwanauchumi. Sawa? Shughuli ambazo zinaweza kufanya wewe leo uwe mwanauchumi. Cha kwanza kwa hapa Arusha na vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna issue za utalii, si ndio? Kwa nini wewe leo usiende kusoma masuala ya French issues? Kwa nini wewe leo usiende kusoma masuala ya German language? Kwa nini wewe usiende kusoma masuala ya tourism study? Ili generate cash flow. Na when you talk about economic, you talk about cash flow and inflow. Cash inflow and outflow. Si ndio? And you reserve your money. Na pia ukiona unatumia hela nyingi au kipato kingi kuliko ambacho unakipata, upo kwenye tatizo. Lazima kama unapata 1000 kwa siku, weka reserve ya 500 kwa siku. Unapata 500 kwa siku, weka reserve ya 200 kwa siku. Sawa? Usimuone, nakupa mfano mzuri. Ukienda hii njia ya pale fire, pale kuna mtu anauzaga pipi. Anauzaga pipi tu yeye. Pipi na banjoka. Mnasema nini bigijie kwa wanafunzi. Lakini yule ana nyumba saizi kwa ile biashara. Ana nyumba ile pipi na babi shambani anauzia wanafunzi pale. Sawa? Leo ana nyumba. Mnamfahamu yule anasemaga nauza nini? Mche mmoja 1500 kwa 500. Mnamfahamu yule wa pale mjini? Yule ana nyumba kubwa sana. Fuatilia background yake. Hajaanza leo, lakini thamani ya milioni 1 au trilioni 1 bila 100 sio trilioni 1. Si ndio? Kwa hiyo ukiithamini ile senti ambayo wewe unaipokea kwa leo, sawa, tunasema huyu ni mwanauchumi. Na pia mwanauchumi yoyote yeye ambacho anaangalia atatoa maswala ya nje, sawa, atajiminya ndani, kesho aishi kama mfalme. Hata siku amekuja kufariki wanasema yule mama alikuwa mpambanaji. Sawa. Kwa hiyo ukisema eti hakuna opportunity kwenye jamii, kwenye nani zetu kwa hapa Arusha, tunazo nyingi sana, nyingi sana. Tuna vilimo viko hapa. Nenda hapo wapi hapa? Hapa Makumira hapo, si ndio? Opposite hapa, si ndio? Pale kuna maji. Kwa nini wewe leo ukasema mimi na invest kwenye kilimo? Kwa hiyo ukasema mimi leo make kama nilivyosema, nimesikia masuala ya asset and liability, si ndio? Wanasema asset is equal to liability plus capital. But also asset is equal to equity. Asset is equal to what? Equity. Sawa, kama huna asset wewe bado huna mtaji. Na pia tukisema asset tunasema ni kile own resource ambacho wewe unakihold. Ni kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakimiliki wewe kama wewe, Sio kutoka kwa mtu mwingine. Is asset. Sawa? Gari ina two parts. Unaweza ukawa na gari for business purpose itakuwa ni asset. Sawa? Lakini for private purpose hiyo ni expenses. Say why? Tuseme labda wewe leo ni mfanyakazi wa serikali. Ile gari any maintenance, any repair unategemea mshahara. Hiyo ni asset, hiyo ni asset, ni liability. Liability, si ndio eh? Kwa hiyo unaweza kusema hii gari ni asset and then gari ina depreciate, si ndio? Kama ina depreciate utasema mimi nina asset. Hapo huna asset. Yaani hapa ambacho unaingiza ni expenses kwenye biashara yako. Maana ukija siku kija una mshahara mkubwa kufanya maintenance 400,000. Alafu unasema mimi bana nina gari. Kumbe kuna mtu mwingine ambaye leo ameinvest kwenye rand. Maana rand ina appreciate every year. Ina appreciate any time. Aidha ambaye utanunua leo hapa, na pia kitu ambacho sisi wahasibu tumeshindwa kusema bana kukicalculate valuation ya rand ni vigumu sana. Sawa? Anasema leo nifanye hii ndani nifanye valuation. Maana every day inapanda thamani, value yake inapanda kila siku, inapanda thamani. Sasa nini wewe leo umechukua mkopo wako ule ukasema huu mkopo wa milioni 20 au milioni 5 nanunua viwanja vyangu vingapi? Viwili. Baada ya miaka miwili venye nitakuja kuviuza, sawa? Na kiuza kimoja hichi kiuza ndio kinakuwa source of what? Source of my business, si ndio? Na kingine najenga nyumba yangu. Maana it means why kile kiwanja baadaye kikifika hatua fulani cha ile value imepanda, half ya ile value imekuwa imepanda, utashindwa kujenga nyumba, utashindwa kuanzisha biashara. Ndio maana tunasema kutafuta hela inahitaji akili sana, ila kutumia, tukipata hela tutajua tabia yako, si ndio jamani? Yaani the simple, yaani ni kile ambayo ni chepesi sana. Ni chepesi sana. Na ukijua hicho hutaumiza akili yako. Mimi leo tuseme nimeinvest sana kwenye elimu, si ndio? Yaani mimi elimu ni investment and a long term investment. Na pia elimu mimi nitakufa nayo. Mimi vyeti si vya kwangu. Si ndio? Vyeti ni vya kwangu. Nikija kufa hapa hamna cha mwanamke wala watoto wala baba wala mama, vile vyote atavihold. Sawa? Sasa kama cheti chako umekinunua kina, anasema kina thamani, una kama ni mfanyakazi waiseme wote pale, kama leo wewe umeajiriwa ukaenda kusoma cheti in term of partial, unahitaji rank, si ndio? Hicho cheti bado hakina thamani. Tunataka kupitia hiki cheti how you are external source of out of your salary, unaweza ukagenerate cash inflow kutumia hii karatasi lako ulionalo. Au unasemaje masimu zangu? Maka naongea na CPH mwenzangu huyu, tunajuana vizuri, tumesoma wote pale yeye, tunajuana. Hapa kwa waziri wa fedha. Kwa hiyo hicho anifahamu nyingi sana. Mimi ni waziri wa ulinzi. Tunajuana. Sasa kwa lazima kama unajua mimi ni mfanyakazi, tuna muda, kwa mfano walimu wana muda mwingi sana wa idle time, si ndio? Kwa nini kutumia yangu hiki nisianzishe tuition yangu? Eti hiyo inahitaji mpaka aje mzungu? Si hapana. Market yale you are very competent kwa mambo ya teaching, si ndio? Muda ambao uko idle, kwa nini hapa usianzishe mradi wako? Tuna mradi mingi saizi, si ndio? Tuna mradi mingi. Kama your profession ni teaching, anzisha hapa teaching institution ama tuition ambayo itakusaidia wewe. Imeshindikana, ingia kwenye mifugo. Kuku kwa kisasa wanahitaji gharama kubwa sana, si ndio? Chukua machotara, chukua kenye au kisasa, mambo ya medicine ni kubwa, si ndio? Chukua hawa wachotara wamefika level fulani, wacha katafuta chakula chao. Wakitafuta wenyewe pale pale tena una faida mbili. Una faida ya samadi. It means kama unalima uhitaji kwenda kutafuta mbolea, sawa? Samadi unayo, una faida ya mayai.
Tayari kwenye siku umeishiwa mboga, unasema leo natunza 100%, tutakula mayai, tutakula mboga ni mayai haya, si ndio? Siku amekuja mgeni kusema toe ile 20,000, shika kuku yule pale, ile television unafanya reserve, si ndio? Sasa mnasema eti uchumi ni mgumu, eti mambo ya financial issues ni magumu. Hapana. You need to use yote. Tumia sana akili, na pia ukipata hela basi tujue tabia yako vizuri, uwe na tabia nzuri, sio tabia mbaya. Si ndio? Mimi ni hayo tu.
Sawa. Na mimi imekaa vizuri. Kuna mwenye swali huku?
Asante. Ingia kwenye swala la uchumi, kwa vijana wengi hatuna uelewa mkubwa tofauti na nyie ambao mmesomea. Kabla hamjafika kulikuwa kuna mjadala kidogo kwamba mtu akiwa akiitwa mchumi, huyu mtu ni mchumi inakuwaje? Tukasema ana matumizi mazuri ya fedha. Lakini pia wengine wanaitwa wachumi na sio, hawana matumizi mazuri ya fedha, ni jina tu wamepewa kwa sababu ya ile ugumu katika kutoa ile hela yake, shiriki mambo na vitu vingine. Hapa mwisho pia umeongelea kwamba kwenye swala la elimu kwamba hatuna ufahamu mkubwa kwenye haya mambo na kuweza kuendesha hivi tunahitaji watu sasa kama nyie ili kuweza kupata hiyo space. Kwa langu mimi sana sio swali, lakini kadri tutavyoendelea, tukiendelea kupata somo kuhusu hili itakuwa ni vizuri zaidi, maana unatufungua. Tunazishika, tunazitumia, tunapenda kuzitumia fedha kweli, lakini ndio hivyo kwamba tu ile vitu ni ngumu sana. Ni hayo tu.
Asante. Asante wazungumzaji wote, na tumejifunza kweli. Mimi sikujua kwamba kutumia pesa ni passion, yaani kwamba mtu anapenda yeye kutumia pesa, si ndio? Na wote know kwamba kutumia pesa, matumizi ya pesa ni sehemu ya kuendeleza maisha, sehemu ya kuishi. Lakini sina swali, nataka tu ku adjust kidogo. CPAs, asanteni kwa hiyo elimu. I think kitu ambacho kina miss ni monetary exposure. Nadhani Andrew haijali kuiongelea katika upana mkubwa sana. Monetary exposure. Kinachotokea kwa vijana sasa, unapokosa monetary exposure unakuwa mshamba. As you remember some years back, Arusha vijana wa migodini akipata milioni 100 anaenda kutafuta bastola isiyokuwa bila utaratibu, anaweka hapa, ananunua na pikipiki kubwa, si ndio? Ataenda kununua na Land Rover, atatoa matairi, ataweka matairi makubwa, atakuwa na ule ushamba kuonekana tofauti, na nikiamini hayo ndio matumizi ya pesa. Ataenda baa, atakunywa, atachukua mke wa mtu, ukimsumbua atakuwa ni bastola, atapiga mezani, atapiga bastola juu mbili. Tumeelewa eh? Kwa hiyo kuna kitu kina miss hiyo monetary exposure na financial literacy, kwamba vijana wajue namna gani ya kutawala fedha. Kuna mtu amesema pale pesa mimi naifananisha na bangi na mapenzi pia, hivyo vitu vitatu. Bangi kuna watu wanasema tunaitumia kama kitu fulani. Kuna mwingine kule Wasukuma wanaitetea, wanasema wanaitumia ili walime sana. Kuna mwingine anavuta bangi ili akafanye fujo. Hivyo hivyo hata na pesa inaweza kufanana na tabia hiyo hiyo. Ndio maana nasemaga kuna kitu kinaitwa baraka za kimungu kwenye pesa. Ili kupata pesa na pesa zikufate, lazima uwe umejiandaa kuzipata pesa. Sasa leo hii unapewa 500,000 tu, unatembea na wake za watu wote. Mungu atakupa milioni 10. Sasa atajua sasa nikimpa milioni 10 au milioni 5 itakuwa ni walls, ndio? Ataharibu kabisa. Kwa maana yake pesa inatengenezewa bustani. Inatengenezewa nini? Bustani, utaratibu, kwa maana ya accountant wamesema kuwa na ile elimu ya fedha, matumizi. Endo alisema pale kujua cha kuweka, cha kutumia, si ndio? Kujitambua pia, Endo aliongelea kujua wewe nani unataka kufanyaje, si ndio? Unamwona Samu leo ametoka zake huko alipotoka, anakuja anakunywa enkeni 5, na wewe kiwango chako cha pesa ni kunywa ile bia 1500 unahitaji ile unakunywaga kule ndugu zangu wa Sukumani.
ile ya kimea, si ndio? Unataka kunywa Heineken 5. Kumbe ukinywa Heineken 5 ni mshahara wako wa miezi mitatu. Yeye ametumia tu posho, sio mshahara. Then you are fighting for it, si ndio? So make sure, nadhani kwenye principles za pesa, kuishi kulingana na level ya pesa yako ilipo. Pesa sasa na flow ya maji tu inakufuata pale, inatembea na wewe endapo ni speed, yani au sasa ni speed ya gari. Gari inakufuata wewe unaiendesha, na pesa pia unaiendesha. The more unaiendesha ndo the more inafanyaje? Inakuendesha. Na ndio maana wataratibu wenye kujua mambo, wanajua kutawala pesa. Ana hela ujui, hana ujui. Kwa hiyo maneno yote yanafanana ukimuona. Hanayo au hana. Kwa sababu ameweza kufanyaje? Kutawala pesa. Ana mali ujui, hana mali ujui, kwa sababu ameweza kutoa ule ushamba kufanyaje? Kwa hiyo mimi what I can say on this discussion kwamba tuhakikishe vijana tunapambana kujiandaa na kutengeneza mazingira ya kumiliki nini? Pesa. Asante.
Sawa. Kuna mwingine upande huu? TZ.
Labda pia ombi langu katika kujiandaa huko tunahitaji kama uongozi, ni guidance, maana hatuwezi kujiongoza wenyewe kama hatujui misingi yake. Umeona? So tunategemea sana waliotutangulia sisi ndio watu wa kwanza kuweza kutupitisha katika njia hizo, la sivyo ndo hivyo yani inavyotokea kwa sasa hivi, wengi tunapotea. Nahisi ombi langu limefikishwa.
Jambo. Mimi hapa nimechelewa ila nilikuja na mada yangu. Sio swali, mchango mdogo. Mchango wangu kwenye ishu nzima ya uchumi na pesa. Kitu cha kwanza ambacho mimi najua ni kwenye pesa ni management na investment. Sasa hapo kwa Kiswahili tutasaidiana. Management na investment. Ukishindwa ku manage pesa, utashindwa kufanya investment. Ukishindwa kuzitawala pesa, utashindwa kuwekeza pesa. Kwa hiyo wewe kama kijana, kama una shauku ya kuwa na pesa nyingi sana hapa duniani, ukawa mtu mwenye fedha nyingi, ya kupasa ujue kuwekeza pesa na kuzitawala pesa. Lakini pia kuna mchango ambao nilikuwa napenda kutoa. Kama Brother Vincent nilikuwa naye YouLead Summit na tulikuwa na ile Youth for Business Day. Kitu kimoja ambacho nilijifunza, watu wengi wana mawazo, watu wengi wana ideas ambazo wanatamani kuziweka mezani. Mtu akafanya investment akamsaidia akawa mtu fulani. Lakini changamoto inakuja mtu anaposhindwa kujieleza au mtu anaposhindwa kujiweka kwenye mfumo ili asaidiwe. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye na akaniambia katika vitu ambavyo unaweza kuvifanya kama kijana ukasucceed au ukafanikiwa kwenye issue nzima ya uchumi na fedha ni kujiweka kwenye mfumo. Unajua mimi nikija hapa nikakwambia nimeanzisha biashara yangu kwa sasa, kwa siku na uwezo wa kuingiza shilingi 40,000 kama faida, ukiachana na vitu vyote nilivyovifanya, yule mtu ataniona nina kitu. Lakini vijana wengi tuna ideas kichwani, tumeziweka kichwani, tukazishikilia. Tunachokisema ni kwamba natafuta pesa nianzishe kitu fulani. Kile kitu kitabaki kuwa ni wazo, halitakaa lizae matunda kwa sababu umekiweka akilini. Lakini cha msingi, kama unatamani kuwa na pesa, jua kutawala pesa na kuwekeza pesa kwa kujiweka kwenye mfumo, itatusaidia sote. Asante.
Na naomba niongee kabla afande haja. Kwa mfano sehemu kubwa ya mazungumzo imezungumziwa kitu liability pamoja na asset. Nimependa maneno ambayo ameyatumia mchangiaji wa mwisho, pamoja na ushauri mbalimbali ambao zimetolewa. Kwanza, vijana tupende kusoma au kutafuta maarifa, kwa sababu ukiweza kuelezea vizuri maana ya asset na maana ya liability, yani utajiri uko karibu na wewe.
Kama alivyozungumzia hapa management na nini na investment. Liability wanasema ni yale yote ambayo yanatoa pesa kwenye mzunguko wako wa pesa, chochote kinachotoa pesa. Kwa mfano nyumba, watu wengi sana wamefeli kwa sababu ya kuwa na nyumba moja ya kuishi, especially watu wa kabila langu mimi. Wachaga wengi akishakuwa na nyumba moja, yaani atamwaga maji, sio mchezo. Kwanza anasema ana asset, si ndio? Lakini bila kuzingatia kwamba nyumba ya kuishi binafsi sio asset, ni liability, kwa sababu unaigharamikia, unalipa bili za maji, unalipa bili za umeme na mambo mengine kama hayo. Na asset ni vile vitu ambavyo vinaingiza pesa ama vinaongeza pesa kwenye mzunguko wako. Na ukitaka kuweza kufanya alichokisema dada hapa vizuri, management and investment, njia ni moja tu. Katika hivi vitu viwili, kupitia kitabu cha Rich Dad Poor Dad, anasema build your asset, yani anza kutengeneza kwanza hizi asset. Unaweza ukaamua kuziandika na make sure hata kama una tendency ya kuspend more, hakikisha kwako asset zinakuwa ni nyingi kuliko liability. Yani ukiweza kufanya hivyo ni rahisi sana ukaendelea na life la kuspendi unavyotaka, as long as zile assets zitakuwa ni nyingi kuliko liability. Asante.
Asante. Mimi nakazia kwa madam wangu pale. Amesema utawala na uwekezaji. Investment talk about the purchase of non-current asset, si ndio? Unafanya acquisition ya non-current asset, it talk investment. And investment kuna long term na short term investment, si ndio? Kwenye long term tuna expect kuanzia miaka 5 na kuendelea, ukisoma kwenye masuala, ukisoma dig more. Lakini kwenye short term investment una strategy kuanzia miaka 3 kurudi nyuma, si ndio? Hadi miezi huko is okay. Lakini kuna wengine watasema hivi, short term investment ni zile investment within 1 year, si ndio? Umeplan kuinvest for 1 year is okay. Je, una invest nini? But bado tunakuja without any commitment, no any investment can you done, si ndio? Yaani bila kuwa na commitment uthubutu utoboi. Lazima uwe na commitment. Nataka safari hii nitafute hela yenye thamani ya milioni 5 ninunue kiwanja. Ina maana hapo, kumbuka, kama una mke wa mmoja unaongeza mke wa pili, sawe, kubana ile bajeti yako ya fedha kwa mke wa pili ambaye ni kiwanja, si ndio? Ina maana hapo na maisha nini? Kama ulikuwa unapata 1000 unagawana mara mbili, basi ile 1000 gawana mara tatu, sawa, ili mwisho wa siku kifikia ile hela ipatikane. Tena fanya juhudi kubwa sana, bora nyumbani apate kidogo, huku ndani huko investment upate kingi, sawa? Nyumbani hawezi kufa njaa, kula hata dagaa. Mimi mpaka na mako weka dagaa, si dagaa kipo, kwani dagaa utakufa? Kwetu sisi wanani tunasema watoto wa maskini, mnasema eti dagaa ni, wanasema dagaa nini? Si mboga. Wengine wanasema lishe, si ndio? Acha sisi tule dagaa, lakini tuna malengo. Mimi ukiangalia, mimi nimeingia jeshi la polisi na form 4. Form 4, sawa? Nikasema na invest kwenye elimu, si ndio? Mshahara wangu huu nitainvest kwa nini? Lakini muda huo huo inabidi ninunue viwanja. Muda huo huo nifanye investment. Nitafanyaje? Nikaanza cheti, nikatoboa. Muda huo nimeinua mashine nyumbani, nimeiweka ndani tu mashine ya mota hizi. Mota mbili nimeziweka ndani, bado sijajenga. Nikapiga diploma, nikasajili cheti, si ndio? Miaka miwili hiyo. Maana nimetoka cheti mwaka wa kwanza, diploma miaka miwili, miaka mitatu. Nikaanza kufanya building ya mashine, kufanya installation. Si ndio? Kufanya installation nikaingia bachelor. Si ndio? Bachelor na iko mwaka wa pili, mashine kule nikaiwasha. Huko nalipa ada 1.8 M nyumbani na mke ibidi wale, si ndio? Kwa mshahara jeshi la polisi. Sawa?
Nilipomaliza hapo nikaunga master na CPA, niko na mwamba huyu. Master na ngapi? Yaani kumbuka huko natupa 1.8, huko natupa 1.8. Sawa? Kwa nimetupa hela huko. Hela nimepata wapi mtasema? Ile mashine bado sijaanza, ile mashine nikasema hii mashine sianze kula saizi. Acha hii hela nitasaidia kukulisha nikulisha familia. Kwa hiyo nikajitahidi sana. Kujitahidi sana. Nikamaliza masters, nikamaliza CPA. Sawa? Sasa nakula matunda ya nini ya elimu, si ndio? Na pia mashine imekamilika, kiwanja nimenunua, familia inaenda. Wewe utashindwa. Ile mashine imelia milioni 40. Maana mota hizi nikaanza nikanunua kiwanja, nikaanza kujenga. Hadi nimemaliza. Huko nasoma, huko naisha familia. Wewe utashindwa nini? Eti utashindwa nini? So inahitaji commitment. Sawa eh? Hemu weka uthubutu kusema mimi naweza kufanya jambo fulani. Na ukisema naweza, na pia na Mwenyezi Mungu anasema utaweza, ndio, si ndio? Kwa na Mwenyezi Mungu pale ukisema naweza tu, basi na Mwenyezi Mungu anakuwa yuko nyuma yako hapo kupushi wewe ili ufanikiwe. Lakini ukisema nashindwa, utashindwa kweli. Sawa? Ko put your commitment, utaona siku ya siku you achieve your goals. Wala bila shida yoyote. Sawa eh?
Unajua kwenye hii sehemu ya uchumi na mambo ya fedha, maswali ninao mengi sana, yani mengi mno, lakini kwa sehemu part of yameguswa kidogo sana. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikifahamu hapa, hasa labda nje sasa ya pesa, kwenye mambo ya uchumi. Nimeangalia wachumi wengi sana ambao nawafahamu namna muonekano. Kwani ukisoma uchumi ukiwa unajua uchumi au ukiwa na fedha au huna, yani kuna ukiwa umesomea mambo ya fedha, yani kuna hali fulani unatakiwa ukae, yani kwa sababu unaonekana mtu mchumi ni vile anajibana, anaombaomba sana, yani ile anakuwa yani analia hata muhindi wa shilingi 500 apunguziwe 300. Yani huo ndo unakuwa ni uchumi tunauelezea, ama ni mtu tu na itifaki zake. Hiyo ni moja. Lakini la pili, namna hata vile anavyoonekana, muonekano wake, unashindwa kuelewa mtu ni msomi, ana pesa nyingi, ameinvest mambo mengi, lakini sasa hata kila mtu ana kipaumbele chake, labda kwenye mambo ya gari na nini, na unamuona yani huyu mtu mpaka mtu ambaye usimdharau huyu, unajua ana PhD ya uchumi. Sasa huo ndo uchumi ama uchumi wenyewe unatakuwa kuna ni kila mtu ana kipaumbele chake ndo awe maana sasa kuna wachumi wengine bana, mimi wananifanya hata nisisome hiyo kitu, kumbe ni ya msingi, lakini alivyo ananikatisha hata tamaa. Uchumi ndo unakuwa hiyo yani lazima uwe mtu fulani ambaye unalia sana kwa sababu hela yangu eti na invest. Kwa hiyo nijinyime hadi mimi yenyewe najinyima, nakuwa tena najinyima hadi mimi mwili wenyewe sina hata nini, nakuwa nime ase.